Za Kiswahili. Mtunzi na msimulizi Hakim Shakur. Facebook Hakim Shakur, Instagram Hakim Shakur. Subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hadithi za Kiswahili.
Hapo kale kulikuwepo na mama mmoja aliyojulikana kwa jina la Mama Kisura. Mama Kisura alipata bahati ya kuwa na watoto wawili wadogo. Mmoja alijulikana kwa jina la Kisura na mwingine alijulikana kwa jina la Shamira. Kwa bahati mbaya, mama yule alikuwa mjane, kwa maana yeye aliondokewa na mumewe na wanawe wakiwa watoto wadogo sana. Mama yule aliendelea kuwalea wanawe Kisura pamoja na Shamira kwa kugagaa na hupwa, huku akipita hapa na pale ili aweze kuipata kula ya siku. Maisha yaliendelea kama kawaida mpaka wanawe wakaweza kufikia umri wa kuianza shule. Shamira na Kisura, sasa naona mmefika muda wa kuelekea shule, lakini mama yenu sina kipato. Mwenyewe mnafahamu kuwa kipato changu ni cha hali ya duni sana. Sidhani kama nitaweza kuzimudu kabisa gharama za shule. Mama, ni kweli. Sasa tumekuwa mabinti wakubwa. Ni vyema kweli mama, kama unavyosema, tukaweza kwenda shule. Kabisa mama, hata mimi namuunga mkono dada yangu Kisura. Inabidi iwe hivyo. Mwanangu, kipato changu mnakijua ni cha chini sana. Sijui itakuwaje. Lakini nimepata wazo. Kule mjini kuna shangazi yenu. Kwa hiyo mmoja katika nyinyi ingefaa aende kule mjini. Na ningeona ni vyema zaidi akaenda huyu mdogo Shamira. Kisura, utabaki hapo ukinisaidia kazi za nyumbani. Jamani mama, kwani nitengane na mdogo wangu? Jamani, ni maumivu makubwa kumwacha Kisura peke yake hapa kijijini. Ni maumivu makubwa mama, sijui kama nitaweza kuvumilia hali hii. Ila basi kwa kuwa umesema wewe mama, mimi siwezi kukubishia kwa lolote, sina jinsi. Hata mimi mama naumia, ndugu yangu nimemzoea sana Shamira. Nitapata wakati mgumu sana nikibaki hapa peke yangu kijijini. Ila sitojali, acha akatafute elimu, labda hapo baadaye anaweza kuja kuwa mtu mkubwa na akatusaidia. Basi Mama Kisura aliwasikiliza wanawe, naye pia akampandisha gari binti yake mdogo Shamira. Shamira akaianza safari ya kuelekea kule mjini kwa shangazi yake aliyokuwa akiishi mtaa wa 7 mjini pale. Oh Shamira, karibu sana. Asante shangazi, nimepewa barua hii na mama, unaweza kuipitia mara moja. Wala usijali, ilete nisome. Ndugu yangu, mimi ni mama yake na Shamira. Kama unavyofahamu, hali yangu ya kijijini ni duni sana. Kwa hiyo nimekutumia huyu Shamira uweze kumlea na pia uweze kumpeleka shule. Mimi siwezi kabisa kuzimudu gharama za shule. Sina cha kukulipa ndugu yangu, labda Mungu pekee wa mbinguni ndiye atakayekujalizia pale utakapokuwa umetoa. Wasalamu. Shangazi yule alibubujikwa sana na machozi, huku akitazamana na Shamira Wote wakatazamana usoni. Basi shangazi yule alibeba jukumu la kuanza kumhudumia Shamira kama mwanawe wa kumzaa. Shamira aliweza kumpeleka shule, naye Shamira alifurahi sana kuanza masomo yake. Shamira aliendelea kuisoma shule mpaka kufikia elimu ya juu. Kijijini nako Kisura na mama yake walianza kazi ya kulima kweli kweli. Walilima sana nafaka ambazo zilikuwa haba mjini kule kama mpunga, marage, mahindi na mengineyo. Lakini juhudi kubwa waliweka sana katika kilimo cha mpunga, maana kule ndiyo yalikuwa mazao yaliyokuwa yakihitajika sana mjini. Walilima sana kwa miongo mingi na kuweza kutengeneza umaarufu mkubwa wa kilimo chao walichokuwa kikifanya. Matajiri kutoka mjini walileta shehena za marori kutoka kijijini kule, huku chanzo kikiwa ni ile shamba ya mama Kisura na mwanaye. Hivyo baada ya muda mfupi maisha yao yalishamiri sana na kuwa mazuri. Hakika walikuwa namba moja kwa uvivishaji wa mazao kijijini pale. Hakuna kijiji. Tukirudi mjini, Shamira naye akawa mwanasheria nguli aliyobobea, alikuwa akilipwa mshahara uliokuwa mkubwa sana. Aliwasaidia wananchi wake kuweza kutatua migogoro mbalimbali na kesi mbalimbali zilizokuwa zikiwakabili. Siku moja Shamira alitamani sana kurejea kule kijijini kwenda kuwatazama ndugu yake Kisura pamoja na mamake ili aweze kufahamu je, wako na hali gani. Basi alimchukua kijana wake mmoja alikuwa akimsaidia shughuli zake pale ofisini. Wakaliwasha gari huku wakiwa wamebebelea zawadi za aina mbalimbali na kufunga safari kuelekea kijijini kule. Safari haikuchukua muda mrefu, wakaweza kufika kijijini kule ambapo Shamira ndipo alipokuwa amezaliwa. Alishangaa kuyaona mandhari ya nyumba ambayo hakuwahi kuipata kuiona. Nyumba iliyojengwa na Kisura pamoja na mama yake. Nyumba ilikuwa ya gharama sana na ya ghali kweli kweli. Haikuweza kupata kutokea kijijini pale. Shamira alibaki amepigwa na butwaa, akijiuliza je, ni mvamizi gani kavamia eneo lao ili aweze kumfungulia kesi. Na kwa kuwa yeye alikuwa amebobea kwenye mambo ya sheria, basi alitamani sana mnyang'anyi yule aweze kumhukumu mara moja. Lakini kumbe ilikuwa sio kweli. Ni mama Kisura na Kisura waliweza kujenga ile nyumba. Pia walikuwa wamenunua magari mawili ya kifahari yakiwa katika nyumba ile. Shamira alikuja na kubisha hodi nyumbani pale. Hodi hapa nyumbani. Hodi wenyewe. Hodi. Karibu. Bahati iliyoje! Mama Kisura na mwanae Kisura siku hiyo walikuwa wamesalia nyumbani. Walikuwa hawajakwenda katika shughuli zao za kila siku. Basi kila mmoja alifurahi kumwona mwenzake. Walilakiana kwa furaha huku ndelemo na vifijo vikijiri, bila kuacha vicheko vya hapa na pale kuonesha tabasamu ya furaha. Basi mama Kisura aliandaa karamu nzuri sana. Walikula wanawe na kusaza. Baada ya kila mmoja kushiba barabara, alianza kupenyeza soga, wakijadiliana kila mmoja kueleza jinsi gani magumu aliyoyapitia. Mwanangu, ulikuwa ukifanya nini huko mjini? Mama, shangazi kanisomesha sasa hivi ni mwanasheria. Nimeshangaa sana nilipofika hapa nyumbani.
Nilifikiri nitawakuta kwenye ile nyumba niliyoacha nayo ya tembe, ila sasa nashangaa mna maendeleo makubwa hata kunishinda mimi mwanasheria. Mmewezaje mama? Ah, mwanangu, Kisura atakupa masimulizi yote. Dada, sisi tumekuwa hapa mimi na mama tukishirikiana. Tumelima mashamba ya mpunga, tumelima kila zao lililokuwa likihitajika mjini, mpaka tumeweza kutengeneza kipato hiki chote unachokiona. Nadhani huwezi kuamini, lakini huo ndio ukweli. Basi walipongezana sana, wote wakabaki wenye furaha. Mama Kisura na wanawe walikuwa na maisha mazuri, ambapo kijijini pale hakuna yoyote aliyeweza kuwa nayo. Nayo hadithi yangu imeishia hapa. Nimekuletea hadithi hii kama kutaka kukupa funzo moja, kukuonesha kuwa usidharau pale ulipo. Hakika hakuna nafsi inayojua kesho itachuma nini. Hivyo kila mmoja kwa nafasi aliyopo asidharau hata mara moja. Aamini kwamba kesho akiweza kaiboresha ile kazi yake na kuitia bidii kwa kumweka mbele Mungu, anaweza kufika mbali na kufika hatua kubwa. Ulikuwa na mimi mtunzi na msimulizi wa hadithi hii, sio mwingine anajulikana kwa jina la Hakim Shakur. Kwaherini. Karibu tena katika chaneli yetu ya hadithi za Kiswahili. Usiache kusubscribe, kushare na kulike. Pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia Hakim Shakur Instagram, Facebook Hakim Shakur. Kwa heri.